Uwepo wa watu mpaka wanajificha, maanake wana wateja.
Yes.
Ni kama vile biashara haramu.
Ndio. Mhm.
Isingekuwepo biashara haramu kama wateja hamna. Nyinyi mmeshajua kuna wateja. Mmejipangaje kusambaza elimu kwa wateja kwanza, sisi hapa ambao tunapenda kula, ili tusiwe tunakwenda sehemu hizo?
Yeah.
Kwa sababu kupambana na wale, ingekuwa wateja hamna, wasingopambana kupika. Mtu ananunua kilo 5, kilo 10, anajificha mbali, lakini watu wanapata.
Mm.
Nyinyi mmejipangaje sasa?
Ndio tunasema katika ufuatiliaji kuna usimamiaji wa sheria, kuna ushirikishwaji wa jamii na uhamasishaji. Sawa. Kwa mfano ikija katika ishu ya ushirikishwaji katika mpaka kwenye level ya mtaa, wako wananchi ambao si pati ya wataalamu au waajiri wa halmashauri. Wao wako wengine wanaotoka katika uchaguzi unaofanyika hivi katika zile kamati.
Mm.
Wako wanaotoka huko na wako wengine tunawaita CHW. Hawa ni wananchi.